Mwenye kibweta alimwendea Yesu miguuni pake, ampake mafuta ya kichwani pake,
Asamehewe dhambi zake. Miguuni pake, miguuni pake, miguuni pake, miguuni pake. Kila goti litapigwa kwake Bwana, kila goti litapigwa kwake Bwana. Alituahidi tumwite yeye, maana tukiomba kwa jina lake, yeye ni mwaminifu, atasikia. Tumwamini yeye, atatenda. Alituahidi tumwite yeye, maana tukiomba kwa jina lake, yeye ni mwaminifu, atasikia. Tumwamini yeye, atatenda. Miguuni pake, miguuni pake, miguuni pake, miguuni pake.
Leo tukimfuata atatusaidia miguuni pake, atatupa rehema na baraka tele
Kwa atakayemuamini. Miguuni pake, miguuni pake, miguuni pake, miguuni pake. Kila goti litapigwa kwake Bwana, kila goti litapigwa kwake Bwana. Alituahidi tumwite yeye, maana tukiomba kwa jina lake, yeye ni mwaminifu, atasikia. Tumwamini yeye, atatenda. Alituahidi tumwite yeye, maana tukiomba kwa jina lake, yeye ni mwaminifu, atasikia. Tumwamini yeye, atatenda. Kila goti litapigwa kwake Bwana, kila goti litapigwa kwake Bwana. Wanaomtafuta Mungu watamwona hakika. Alikwisha ahidi, wamwitao atawaitikia. Masumbufu ya dunia yaweke miguuni pa Yesu. Wanaomtafuta Mungu watamwona hakika. Alikwisha ahidi, wamwitao atawaitikia. Masumbufu ya dunia yaweke miguuni pa Yesu. Twaja Bwana, Twaja Bwana, ponya mioyo yetu. Twaja Bwana, kutana nasi. Twaja Bwana, Twaja Bwana, ponya mioyo Ni bure bila Yesu Kristo Mwokozi. Mpe leo nafasi aingie moyoni, atawale. Neema yake ni bure kwa wanaomtumaini. Maisha ni bure bila Yesu Kristo Mwokozi. Mpe leo nafasi aingie moyoni, atawale. Neema yake ni bure kwa wanaomtumaini.
Twaja Bwana,
Twaja Bwana, ponya mioyo yetu. Twaja Bwana, kutana nasi.
Twaja Bwana,
Twaja Bwana, ponya mioyo yetu. Twaja Bwana, kutana nasi.
Imempendeza tena Mwenyezi Mungu katika masaa haya tuweze kumwabudu kwa njia ya neno la uzima. Nipende kumshukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu waliotumika kila mmoja kwa zamu yake na kutupeleka kwenye kiti cha rehema kwa imani kwa njia ya nyimbo. Mbarikiwe sana wanakwaya wote mliohudumu pamoja na kikundi cha Izamba. Mungu awabariki sana. Pata sekunde kadhaa ya kumwambia aliyekaa karibu na wewe, karibu miguuni pa Yesu. Ndiyo sehemu salama ambayo mwanadamu anaweza akakaa akawa hana mashaka, miguuni pa Yesu. Tutakwenda kuangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Yoshua. Yoshua 1 na ule mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru? Je, si mimi niliyekuamuru? Maneno hayo unapoyatazama yanaweza yakaonekana ni maneno fulani ya kawaida sana, lakini inategemea ni nani anayeongea. Akiongea mwanadamu mwenye ukomo, akiongea mwanadamu mwenye ukomo, utagundua ya kwamba ni maneno yanaweza yakawa ya kawaida sana. Naona maiki na yanaweza yakawa ya kawaida sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Lakini anapoongea Mungu, maneno haya yanakuwa sio ya kawaida. Mwanadamu anasema, je, si mimi niliyekuamuru? Yanaweza yakawa ni ya kawaida kwa sehemu fulani, lakini kama ni Mungu anaongea, sio ya kawaida. Kwa wakati mwingine hata kama mwanadamu ambaye Mungu amempa nyadhifa anaposema sio mimi niliyekuamuru upite, neno hilo linakuwa na maana kwa mwanadamu ambaye Mungu amempa nyadhifa fulani. Kwa mfano, unapokuwa unataka kukata tiketi kuingia kwenye ukumbi fulani, na mwenye ukumbi anakuambia usikate tiketi, ingia. Na wanapouliza tiketi anasema nimemruhusu mimi. Neno hilo lina maana sana kwa sababu aliyelitamka ni mwenye huo ukumbi. Ikiwa tu wanadamu wenye ukomo lakini wakiwa na sehemu wakitamka maneno yanakuwa na maana sana. Vipi kuhusu Mungu? Anaposema have not I commanded thee? Have not I commanded thee?
Na kuamuru kwa lugha ya Kiebrania imegawanyika katika maana kama si nne au tano. Neno hilo wanaita ni sayah. Sayah, kuamuru. Sasa Mungu anapotumia neno sayah, kuamuru, anamaanisha mambo yafuatayo kwa Yoshua na kwa wewe unayesikia. Anaposema, je, si mimi niliyekuamuru? Anasema, je, si mimi niliyekutoa katika kundi na kukuweka hapo kuwa kiongozi? Nimekuchagua kutoka kwa wengi, ni mimi Mungu, nimekuweka hapo uongoze, ni mimi. Mimi mwenye mamlaka ndiye nimekutoa katika wengi na kukuweka hapo ili uweze kuongoza. Anasema, je, si mimi niliyekupaka mafuta? Hivyo ulivyo, si mimi Mungu niliyekupaka mafuta? Sayah. Si mimi niliyekupaka mafuta, nimekuordain. Ni mimi Mungu, sio mwanadamu. Yoshua, ni mimi ndio nimekupaka mafuta. Ni mimi nimekuchagua kutoka katika kundi la wengi. Unajua, kwa mfano, bustani yenye maua mazuri, unapotumwa kwenda kuchagua ua special kwa ajili ya kumpatia mgeni rasmi, ua hilo litachaguliwa kutoka kwenye maua mengi, na linapoandaliwa kwa ajili ya kumpatia mgeni rasmi, linakuwa limekuwa tofauti na yale maua, japokuwa limetoka kwenye bustani pamoja na yale maua. Linakwenda kufanya kazi maalum ambayo sio maua yote yanaweza kufanya hiyo kazi, isipokuwa lile lililochaguliwa. Pastor, unamaanisha nini? Yaani Mungu amekuchagua kutoka kwa wengi na kukuweka hapo kwa makusudi yake maalum. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapomwambia Yoshua, je, si mimi niliyekuamuru? Anasema, je, si mimi niliyekupa mamlaka? Sayah. Si mimi niliyekupa mamlaka? Si mimi niliyekutoa katika wengi nikakuweka hapo? Si ni mimi Mungu ndiye nimekutoa? Si ni mimi nimekupaka mafuta? Si ni mimi nimekupa mamlaka? Yoshua, kwa nini unaogopa? Ni mimi Mungu. Sayah. Sayah maana nyingine anasema, je, si mimi niliyekupa kibali? Si mimi niliyekupa kibali? Oya, njoo. Hebu acha kupanga mstari, njoo bwana, ingia. Unajua hiyo ni sauti ya mamlaka na unapewa kibali cha kuja. Unaangalia, ni mimi, wewe njoo. Na ambao wako pamoja nayo unaitwa. Sasa kwa nini Mungu anaongea maneno haya kwa Yoshua? Kwa sababu Yoshua alikuwa na mtazamo tofauti katika fahamu zake. Aliamini ya kwamba kuna watu special wenye supernatural power, na yule mtu special hayupo, kwa hiyo hakuna lolote linaweza kufanyika kwa sababu special man mwenye supernatural power hayupo. Na Mungu anasema huyo nilimchagua mimi, na mimi huyu nimekuchagua wewe, na nimekupaka mafuta. Yale aliyoyafanya huyu utayafanya mengi zaidi, kwa kuwa mimi ndio nimekuchagua. Nalimchagua yeye kama ambavyo nimekuchagua wewe. Kuna kipindi katika maisha watu wengi hufikiri kwamba kusonga mbele na kufanikiwa wanahitajika watu fulani ambao Wamekuwa ni wapekee sana kulingana na baraka za Mungu ambazo ameziweka ndani yao au karama zilizoko ndani yao. Habari ni hii, ikiwa ni Mungu amekuita, amekuchagua kutoka katika wengi, amekupaka mafuta, amekupa kibali, hata kama karama hazipo, hatayafanya ndani yako, atafanya ndani yako. Yoshua anaogopa kwa kuwa wana wa Israeli walimwogopa Musa, hawakumwogopa Mungu. Yoshua alitamani utiisho, na utiisho haupo tena, Musa hayupo. Yoshua akiangalia mioyo migumu ya wana wa Israeli ana hofu. Kuna kipindi ambacho huenda ni kwenye ofisi, kuna mtu ambaye akisema neno mambo yanafanyika, na huyo mtu hayupo. Sasa umekabidhiwa ofisi wewe, usihofu, hata wewe utasema na yatafanyika, kwa kuwa ni Mungu ndiye amekuchagua kwa wakati akasema kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi ambacho katika ndoa watu wanahitaji counseling kwa watu, na wale watu wanao counsel hawapo. Wanasema sasa mtu anayetu counsel hayupo, itakuwaje? Yupo counselor mkubwa kuliko makansela wote, na wewe amekuchagua, atatumia wewe huyo huyo kutatua hilo tatizo lililopo. Never limit God's power. Never limit God's love. Never limit God's ability. Uweza wa Mungu usiwekee mipaka. Nguvu ya Mungu usiwekee mipaka. Upendo wa Mungu usiwekee mipaka. Je, si mimi niliyekuchagua wewe? Na Mungu anapochagua huwa haangalii. Anachagua kwa sababu ni Mungu ameamua kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapomchagua Yoshua kuongoza kama kiongozi wa nchi au serikali, anajua kabisa Moses hayupo, lakini amemchagua yeye na amempa jukumu kubwa sana, na anaelewa kabisa jukumu hili linahitaji ambaye analifanya aniangalie mimi, na Mungu anampa hakikisho, sikia, ni mimi nimekuchagua wewe, kaa. Nakumbuka zamani tuko wadogo tunaenda kwenye kumbi za sinema. Mwanza kulikuwa kuna kumbi mbili za sinema, Libet na Tivoli. Mbili tu. Kumbi mbili tu za sinema. Tunaona watu wakubwa kabisa, na mkiingia kwenye sinema mnakuwa na discipline. Kuwa kuna tangazo, movie yetu itakwenda kuanza muda sio mrefu, kwa hiyo kila mmoja achukue nafasi yake. Na unajua kwenye mathieta kumbi zile ziko hivi. Kwa hiyo ukikaa mbele haumzibi wa nyuma, mnakwenda hivi. Na inapoanza panakuwa kimya, hata ukivuta kiti kinasikika kwenye ukumbi mzima. Alafu unaona watu wanakupiga jicho wote, umeondoa usikivu. Na movie inapoanza, zile sound track, unajua sound track zina nguvu. Yaani muziki una nguvu na ndio maana waimbaji muombe Mungu awaongoze. Muziki una nguvu wa kumfanya mtu alie, wa kumfanya mtu afanye chochote. Na ndio maana sound track kwenye movie zina maana mno. Dun, dun, chiru, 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 chiru. Dun, dun, dun. Yaani hapo kila mmoja moyo wake umetulia. Dun. Zina maana. Unaona kabisa anamuinda mtu. Unaona watu mawazo yamehama. Sound track ina nguvu. Ile miziki inayopigwa nyuma ina nguvu. Tena nguvu kubwa mno. Kwa hiyo waimbaji, mkimwomba Bwana waongoze, mna jukumu kubwa sana la kuwafanya watu wakutane na Mungu kupitia mziki. Lakini pia mnaweza mkawafanya watu wasikutane na Mungu kupitia mziki. The vice versa is true. Nakumbuka siku moja tukiwa Tivoli, tumeenda na pesa yangu nimedondosha. Na movie hiyo ilikuwa ni disco dancer. Ni Amitabh Bachchan, eh?
Mithun Chakraborty, disco dancer. Ayana ahana hinate hawa hawa tum na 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 hawa hawa itumo anate ainete zeti zeti ha I am a disco dancer zindike merija. Kipindi hicho tunaingia. Wangapi jamani walikuwa wanaangalia hizo vitu? Mungu awabariki sana. Sina hela na movie ambayo tunaipenda ndio iko hapo, na pesa imedondoka. Ninajiangalia mfukoni sina, naangalia huku sina. Watu wanaingia kwenye laini, wanaingia alafu wanatoa matangazo. Imebaki dakika 15, muda si mrefu sinema itaanza. Watu wameingia, moyo unanidunda. Yule muhindi ambaye alikuwa anamiliki Tivoli akasema, unataka nini wewe? Mbona wingi ndani? Nikamwambia pesa sioni, sijui nimeibiwa. Subiri kidogo. Akaingia humo. Alipotoka akasema, njoo. Achia hii ingie ndani. Ipe kiti ile mzuri ambayo haibinui binui. Unajua vile viti vya theater ukikaa hivi vinakubinua hivi kama hujui kuvitumia. Mpe kiti nzuri nzuri asibinuke binuke humo. Leta shida shida. Nilipoambiwa kuingia, unajua sikuwa naenda nikiwa na hofu. Nilikuwa naenda kwa madaha. Kama nimetoa hela na sijatoa hela. Ngoja niwaambieni, anasema ni mimi ndio nimekupa amri. Kwa kuwa mimi ndio natawala. Sasa unaogopa nini? Usiogope, ni mimi nimekupa amri. Yule muhindi aliposema ingia, sikusema niingie. Aliposema ingia, alafu na oda peleka kwenye kiti nzuri nzuri ile ambayo ibinui ibinui, kwa sababu Tivoli viti vyake vilikuwa ukiviseti vibaya. Ngoja niwaambieni, kama wanadamu wanaweza wakatoa amri alafu wengine wakatii, vipi kuhusiana na Mungu anapotoa amri? Hata mazingira yatakutii. Mungu akitoa amri, hata mwili wako utakutii. Mungu akitoa amri, hata fahamu zako zitakutii. Aliyesema ndiye aliyeumba. Anamwambia Yoshua, usiogope. Usiogope, ni mimi, ni mimi. Saya, ni mimi nimekuamrisha. Ni mimi nimekuchagua kutoka katika wengi, sio kwa sababu wengine hawajui, lakini kwa ajili ya upendo wangu nimesema Joshua ongoza. Mungu amekuchagua ufike kwenye kambi hili. Ungekuwa busy na mambo yako, ungekuwa safari, lakini kwa kukuchagua ufike kwenye kambi hili, anataka ukue katika yeye. Anataka uone uweza wake. Anataka ushuhudie upendo wake jinsi anavyokuinua. Ni yeye amekuchagua. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, tuko kwa divine purpose. Narudia maneno aliyosema Mwenyezi Mungu. Je, si mimi niliyekuamuru? Je, si mimi nimekuchukua kutoka kwa wengi nikakuweka hapo? Si mimi ambaye nimekupa majukumu, nimekupa mamlaka uweze kutiisha? Sio mimi, sio mimi ambaye nimekupaka mafuta. Sio mimi ambaye ninaruhusu Roho wangu mwema akae ndani yako. Si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na Joshua kama jina lake lilivyo, Yehova wokovu wangu, Yoshua alipopokea hilo, hata wana wa Israeli walipokengeufa, Yoshua alisema statement ngumu, akasema sikilizeni, chagueni hivi leo mtakayefanya nini? Mtumikia, kama ni miungu ya babu zenu huko na miungu ya Waamori, wa Amaleki na wengine, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Jehova. Unajua hiyo statement imekuja baada ya wito kupata kao la kudumu. Yoshua asingesema statement ngumu hivyo. Kuna kipindi tuna hofu. Umechaguliwa kuwa mtu fulani kwenye kanisa, kwenye ofisi yako, kwenye jamii, una hofu. As long as Mungu ameruhusu, ana makusudi anayojua yeye mwenyewe. Sio makusudi ya kuniferisha, ya kunifanikisha. Aliponichukua huko niwe mchungaji, hakunichukua niwe kilaza. Nianze kumfurahia mimi mwenyewe, alafu wengine wamfurahie pia.
Yaani Mungu hawezi kufanya wewe Mwadventista Msabato eti akufedheshe. No, anakupitisha uone ukuu wake na miujiza yake na hekima yake. Usimame useme, hakika Bwana ni wewe ndio uliyenichagua. Hakika Bwana ni wewe uliyeniita kutoka katika wengi. Unajua, katika familia yangu nilipozaliwa, brother yangu alionekana ana elementi zote za kichungaji, na baba aliamini ya kwamba bro ndo atakuwa mchungaji. Mimi sikuwa na elementi hizo. Kwanza nilikuwa na mambo mengine mengi, mengine ya wazi, mengine ya kufisha. Kama maandiko yanavyosema, roho moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufanyaje? Hata mzee alipoangalia hivi akasema huyu jamaa hamna. Na bro kwa kweli alikuwa ni mtulivu, ana reason mambo na nini fresh na nini kwenye maombi, anaongoza na nini. Mimi na mambo mengi. Kumbe mzee wa siku anasema huyu Chakaramu ndio atakayesimama wakati muafaka. Meza ilipopinduliwa, Mungu ananiita nitumike. Mama yangu akasema hapana, huyu hawezi kuwa mchungaji. Amekaa tumboni kwangu miezi 9 na nisiza, nimemzaa kwa kisu, namuelewa huyu, labda ana lake jambo la kufanya, huku amejivisha ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Hawezi kuwa mchungaji, atatufedhehesha huyu. Kwa hiyo wito unaanza kukataliwa kuanzia home. Kama Mungu amekuita, amekuita tu. Moment nzuri ni kwamba mama mzazi kabla hajalala, siku aliponiita mchungaji wangu, mwanangu, mchungaji Siza wangu, nilitoa machozi ya furaha. Nilikuwa nikienda nyumbani, wengine wanasema pastor karibu. Mama anasema hii, yaani nyinyi mnamwita huyu pastor, huyu ni msanii, atakuja tu apige bomu lake. Mimi namuelewa, huyu ni mwanangu, miezi 9 amekaa tumboni, kuna bomu analitengeneza. Kumbe aliyeniita akaniambia, sikiza, ni mimi ndio nimekuita, nimekupaka mafuta, najua namna ya kukufinyanga na kutengeneza upya. Ngoja nikwambie, kuna watu wengi wanaweza wakawa wanatembea na historia yako. Ashukuriwe Mungu, wewe sio history. Wewe sio history. Kuna watu wanaweza kutembea na historia yako, wanakaa na historia yako, unaenda, wanaenda. Mzee wa mkoba labda zamani ulikuwa mtu fulani, ukipiga mkoba kwa ajili ya Yesu anasema huu mkoba kuna ajenda ya siri. Acha watembee na history. You are not history. You are somebody. You are not history. Anasema sio mimi niliyekuchagua, sio mimi niliyekuamuru, sio mimi niliyekuita, sio mimi niliyekupaka mafuta. Mama mzazi akaugua, nikaenda nyumbani nikamwombea akapona. Muda mrefu ninaenda siitwi na mama yangu mchungaji. Siku alipopokea uponyaji, siku hiyo jua alijazama, mama ananiita mchungaji, mwanangu, mchungaji wangu, Siza wangu. Nitoa machozi ya furaha, nikamkumbatia mama. Hata mama kabla hajalala usingizi wa mauti tuliongea naye, ilikuwa ni Ijumaa. Ananiambia, mwanangu, umechelewa kuja, umekaa Dar es Salaam, sidhani kama utanikuta, lakini niko kwenye mikono salama ya Yesu Kristo. Siza, ninafurahi sana. Alikuwa anapenda kuniita Siza kwa sababu ya kisu. Siza, nafurahi sana kwa sababu najua nimemwacha mtumishi wa Mungu. Msaidie kaka yako, familia yetu siku moja itakuja kuwa pamoja. Kaambia mama, ulali bado bwana. Kumbe mama anaweka mambo yake sawa, kumbe ndio anaenda kulala. Ijumaa usiku wameomba nyumbani, Wamelala usiku kama kawaida, wamezoea kuamka kuomba. Baada ya kuomba anamwambia baba, muda wangu wa kupumzika umefika, tumeweza kuomba, tuimbe wimbo ambao naupenda, alafu uniweke vizuri nipumzike. Mzee anajua kwamba apumzike ili asubuhi watu waendelee na Sabato. Wimbo aliyokuwa anaupenda mama ni Nasifu Shani ya Mungu. Wakaimba Nasifu Shani ya Mungu yeye na baba. Baadaye akamwambia niandae sasa nilale. Baba akamwandaa, mama alikuwa anaumwa, akalala. Hiyo ni saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 baba anamwamsha mama amelala. Ndivyo alivyolala. Lakini habari njema ni hii. Kwa kinywa chake alifurahia kile ambacho Mungu aliruhusu ikakaa tumboni mwake miezi 9. Hakiangalii tena kwa history, anakiangalia kama chombo kilichoitwa na Mungu. Kwa hiyo niwaambieni, watu wanaweza kukuangalia kwa history, wewe ni mtu wa kukata tamaa, ni mtu wa kuogopa, ni mtu wa kufeli, ni mtu wa kukimbia. It's okay. The past has gone. Yaliyopita yamepita. Ni Mungu amekuita, anasema ni mimi nimekuamuru. Kama Musa alisimama, mimi nakusimamisha. Kwa sababu ni mimi ndio nilimuita Musa, hakuna mwingine. Wana wa Israeli walikuwa na roho ngumu, lakini Mungu alimuita Yoshua. Unaweza ukakaa na ndugu wenye roho ngumu, usihofu. Mungu alipokupa nuru hii, alikuita na kupatia nuru hii kwa makusudi maalum, kwamba siku moja nuru yake itashine hata pasipo kusema neno, watu watamuona Mungu. Mara nyingi tunang'ang'ana kusema. Kuna kipindi ambacho sio cha kusema, kama alivyosema Pastor Gibson. Kuna kipindi cha kukaa kimya, Mungu anasema. Kuna kipindi Mungu anahubiri hata kwa tembea yako. Siku moja nikiwa nakatiza maeneo ya Kampala na kula swing zangu, najiachia, jamaa mmoja akanifili, akanipenda ninavyotembea, anasema, baba, unaonekana ulikuwa mbavu sana, ulikuwa mbabe sana. Nikamwambia, ilikuwa mambo ya zamani, nilikuwa nacheza sana ngumi na nini. Ila mwanangu bado mwili wako nyumba. Nikamwambia, nyumba kidogo nimeishi zamani ndio ilikuwa fresh sana. Tukawa marafiki. Nikamwalika siku moja kanisani Bugema. Ndume ikatia timu. Akashangaa naitwa Omusumba, yani mchungaji. Wewe mchungaji? Nikamwambia mimi mchungaji. Wewe? Nikamwambia yes. Mchungaji, mbona una swing yani unajiachia? Nikamwambia sasa si niko duniani najiachia yani. Kwani mimi niko wapi? Niko hapa najiachia. Ngoja niwaambieni, be you as you, Mungu amekuita hivyo hivyo. Yaani unajua hata unyayo wetu unatathmini ndio unafanya movement. Unajua kuna watu unyayo una kinani, unyayo bapa, yani unyayo unafanya utembee unavyotembea hivyo. Na urefu wako na nini na, yani tuko tofauti. Kwa hiyo hivyo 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 ulivyo, na Mungu anataka hivyo hivyo ulivyo utumike hivyo hivyo ulivyo. Usikopi. Yoshua, usikopi ya Musa. Nimekuita kwa session yako. This is the new chapter. Chapter ya kwanza imeisha. Chapter ya pili ni ya kwako, usikopi ya Musa. Sasa hivi ni kipindi cha Yoshua. Nitatumika na wewe kama Yoshua, sio kama Musa. Kipindi Mungu ameita Izamba, anatumika na Izamba, sio kama nani. Wale zamani kwa kuna kikundi kinaitwa nini hapa Dar es Salaam? Na? Nini? Acha Sonda Adilu zamani kabisa. Wa zamani kabisa wale the Heralds. Ehe. Mungu alipokuwa anatumika na the Heralds, akaja akatumika na The Voice, akatumika na Sonda Adilu, anatumika na Izamba, ni tofauti. Usitake sasa Izamba waanze kufanya mambo ya Sonda Adilu au the Herald. Kuna vitu vitakuwa vinafanana na vyenye vionjo tofauti kwa sababu wanaimba wote akapela, lakini this is their time na Mungu amewaita hivyo.
Ogopa sana kutaka kufanya kama fulani. Yoshua, hiyo ndio ilikuwa shida yake, na Mungu anasema ni mimi nimekuita. Wapenzi, Mungu ametuita. Wewe ni wewe, wewe sio yule. Na kwa sababu amekuita atatumika na wewe hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Yoshua 1 mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru? Have not I commanded you? Si mimi niliyekuamuru? Si mimi niliyekupa mamlaka? Sio mimi niliyekuchagua kutoka kwa wengi? Sio mimi niliyekupaka mafuta? Sio mimi. Mimi. Alafu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hata kitandani, hata bafuni, hata chooni, hata uchochoroni, hata ofisini, hata gizani, hata kwenye mwanga, yuko na wewe. Ndiye aliyekuita, atakupitisha. Kuna nyakati ambazo mazingira yanaweza katengeneza hofu kwako. Kuna nyakati ndugu anaweza katengeneza hofu. Kuna nyakati wazazi wanaweza katengeneza hofu ukashindwa kusimama ukiamini. Kuna kipindi wapenzi wanaweza katengeneza hofu. Sikia, hata katika hali hiyo Mungu yuko na wewe. Hawezi kukuacha. Hawezi. Na hawezi akafanya hivyo. Kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunafanya naye sana mazoezi ya viungo. Yeye sasa hivi ni master. Fanya mazoezi ya viungo na martial arts yakaendelea sana. Sasa hivi ni master, anafundisha, ana dojo kubwa sana pale Mwanza. Fundisha. Siku moja tukiwa tunaongea, nilikuwa nimeenda nyumbani kutembea, tukawa tunaongea. Nikamwambia sasa hivi mzee uko vizuri sana. Akaniambia niko vizuri sana. Sana. Nikamuuliza jambo moja. Unaamini kwamba kuna mapepo? Akasema ndio naamini. Nikamwambia unaweza kupigana na mapepo kwa kutumia uzoefu wa martial art? Akasema baba naweza wapi? Nikamwambia unaweza kupigana na washirikina kwa kutumia uwezo wa martial art? Akasema wapi? Kwa hiyo unafanya mazoezi ili uwe fiti kivipi? Akasema da, baba umeongea neno ambalo sijawahi kulifikiria. Yaani kumbe yani kama ni kujifurahisha tu. Nikasema hiyo safi. Ni kujifurahisha tu. Ngoja nikwambie, kama Mungu asiposimama na kudhihirisha ni yeye ameyafanya, amekuita, unajifurahisha tu. Hata Musa alifanikiwa kwa kuwa alikuwa na mzee. Na Musa anapofika maji ya shingo alikuwa anaenda kumlilia mzee. Ni wakati wa Yoshua. It's your time now. Ni wakati wako wewe uliyekuja kwenye kambi hili. Ni wakati wako wewe unayesikia huko kwamba Mungu amekuchagua kutoka kwa wengi na kukupa mamlaka ili usimame ukimwakilisha yeye kwa staili anayoitaka Mungu, sio staili unayotaka wewe. Unajua kuna kipindi unataka kumwakilisha Mungu kwa staili unayotaka wewe. Anayotaka Mungu. Na ndio maana utaona kuna manabii wengine walikuwa ni wakali. Nabii wengine walikuwa ukiwauzi wanaachia makombora ya laana. Alafu ukiwa nao fresh wanaachia mibaraka. Wakiwa wamechoka anasema baba, mpaka lini utafanya nini? Wakipita kwenye wewe ni mwaminifu wa kweli na wa haki. Kwa hiyo niwaambieni kitu, Mungu anachohitaji ni kwamba tumwangalie yeye, ndiyo mwezeshaji. Hilo tu, anawezesha vyote. Yoshua mwana wa Nuni alifanya mambo mengi kipindi ya uongozi wake, na alikonka sehemu nyingi sana, alishinda vita nyingi sana. Na kipindi watu wake walipokengeuka na kufikiri wanaweza, walibondwa. Wana wa Israeli walipofikiri wanaweza, walibondwa. Walipojua hawawezi na kujikabidhi, wakabonda. Sikia nikwambie, kuanzia kwenye kambi hili, si umeitwa na yeye, si amekupa mamlaka, mwambie mzee, naomba uonekane. Uonekane, we ni mzee wa siku, umeshiba siku. Wazee walioko hapa wanyoshe mkono. Wazee, kama unajua ni mzee, nyosha mkono. Sasa habari njema nawapa, yupo mzee wa siku. Usije ukasema mimi nimeshazeeka, Nimeshiba sana. Hujashiba siku wewe, tunazihesabu za kwako. Za kwako tukihesabu hata ifiki mchana tumemaliza. Ila hesabu za mzee wa siku. Baba ameshiba siku, ukianza kuhesabu mpaka unazeeka hujamaliza. Bilioni, bilioni, bilioni ngapi? Unaenda unakula unakunya bilioni, trilioni, mpaka unazeeka unahesabu mpaka unaona mlango chini wewe puu unakufa. Haujazimaliza. Huyo ndio mzee wa siku aliyetuita. Yuko kila sehemu. Kuna mtu mmoja aliimba wimbo nikasema, watu wa Mungu wangekuwa na tafakari haya maneno. Kuna mtu mmoja ni mwimbaji wa reggae anaitwa Lucky Dube, si mnamfahamu? Alisema reggae in the church, reggae in the bedroom, reggae everywhere. Nobody can stop reggae because reggae is strong. Haya, watu wanasema huyu jamaa wa ajabu ajabu. Haya, hawagongi reggae humu siku hizi. Ni nabii sio nabii? Ngoja niwaambieni. Ngoja niwaambieni. Ngoja niwaambieni kitu. Kuna kipindi Mungu anaweza yani Roho wa Mungu anatumika na mtu yoyote, ila hakai kwa mtu yoyote. Usichanganye. Anatumika na mtu yoyote ila hakai kwa mtu yoyote. Roho wa Mungu anaweza kumtumia hata mchizi. Roho wa Mungu anaweza kumtumia hata mwenda wazimu. Roho wa Mungu anaweza kutumia hata ng'ombe. Umeshasahau Roho wa Mungu alimtumia punda. Oya, mbona unanipia bakola? Unanichapa mimi mbona sijai kukuzengua? Sikiliza, kwa nini unanigomea? Yaani punda anaanza kuchonga, alafu wewe unaanza kubishana na punda. Ngoja niwaambieni kitu. Kiburi cha kuamini ya kwamba you are safe on your own kinaweza kufanya kuanza kubishana na jiwe. Jiwe nakwambia wewe, nasema kwa nini? Jiwe linaongea, punda kaongea mpaka huyu mtu akafunuliwa macho. Kama Mungu anatumia punda, anashindwaje kuruhusu fulani akatumika ili kufikisha lengo na dhumuni maalum kwa watu fulani? Ila kukaa, anakaa kwa wanao kubali mzee afanye, alafu awape nguvu watii. Kwamba mzee, sisi hatuwezi kukutii, tupe nguvu basi tukutii. Sisi hatuwezi kufanya unavyotaka, ila tunatamani tuwezeshe. Anakaa. Usishiriki meza ya Bwana mpaka umejioji. Unaweza ukawa unakula laana yako mwenyewe. Jioji. Jioji. Hivi ni Mungu anayetusafisha au tunajisafisha? Si ni Mungu. Hivi meza ya Bwana si inatuhusu sisi? Ngoja niwaambie, Mungu alipokuita ana madhumuni na wewe. Usihofie chochote, ana madhumuni na wewe. Hata unajua Mungu anatumia watu, Mungu anatumia vitu, anatumia kila kitu. Na Mungu kuna kipindi anaweza akamtuma mjumbe kwako, akakushika mkono, akakupeleka sehemu ambayo ulikuwa unawaza uende na hujaongea naye, na akakufikisha, akakuacha, akaendelea na safari. Mungu anafanya hayo hata leo. Anafanya hayo hata leo. Kuna kipindi nilisimama sehemu, wananitambulisha ni mchungaji. Watu wakasema temu hii tumeletewa sijui ni nini. Na wakanichambua kama karanga, wakanichambua wanavyojua. Siku zote namwambia mzee, mimi sina maneno kuambia hawa watu. Wewe ndio unawajua ni wakwako, wanawaza nini, wanapitia nini, naomba uyaweke maneno ndani yangu. Maneno ambayo yatakuwa faraja kwangu mimi kwanza, ili niweze kuukulia wokovu, alafu kwa wanaosikia. Na hii haikufanyika mbali, ni humu humu Dar es Salaam. Mpaka watu wanaanza kuomba niondolewe. Yaani watu wanaomba niondolewe. Baada ya Bwana kunena, mzee mmoja mwenye heshima zake akanifuata akasema, mchungaji, naomba unisamee. Nikamwambia, kwani umenikosea nini mzee? Sikufahamu ndio nimekuja. Akasema wewe acha. Nilipokuona tu unasimama kwenye mimbari wanatambulisha, nikasema dunia imefika mwisho. Kama wachungaji conference wanaita wachungaji wa hivi, dunia imefika mwisho.
Lakini mchungaji, umeniongoa. Nikamwambia sio mimi niliyekuongoa, Yesu amekuongoa. Mimi ni chakalamu, nawezaje kukuongoa? Yaani unavyoniona hivyo ndivyo unavyoniona. Yaani ndivyo nilivyo. Mungu ananipitisha kwa sababu ameamua kunipitisha, mimi siwezi. Aliyekuita anakupitisha, aliyekuita anakufanikisha, aliyekuita anakuwezesha, aliyekuita anakufanya unang'aa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Aliyekuita ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kambi hili wangapi wanasema Yesu, sitaki kuwa na hofu kwa sababu umeniita wewe. Ninaomba mimi nikuangalie tu wewe uliyeniita, nisiangalie kitu kingine. Wasimame. Mungu yupo na anafanya. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Kuna mtu kati yetu ambaye akiwa anatembea anasema naweza nikashindwa kutembea nikaanguka. Yupo? Yaani ukiwa unatembea unasema mimi wakati wote naweza nikaanguka chini. He, ngoja, sijui kama nitamalizia mtembea, sijui nitaenda, sijui nitaenda. Kuna mtu wa namna hiyo? Kila mtu anatembea anajua anatembea. Kama tunaamini na wakati sio uwezo wetu wa kufanya hayo, kwa nini tusiamini anatuwezesha? Yaani sio wewe unayefanya, lakini unaamini unatembea. Unaamini mguu nitainua. Na uwazi kwamba saa hizi nikikanyaga hapa naanguka. Ushaona mtu mzima anasema, jamani naombeni mje nimshikilie nishuke kwenye ngazi naweza nikateleza. Hamna, labda mwenda wazimu. Kila mtu anashuka, tunaweka mguu na unajua itakubali. Kama unaamini hivyo, kwa nini usiamini anayefanya hayo ndio amekuita? Ikiwa kama kuna watu katika kusanyiko wanasema mimi nahitaji nifanye uhusiano na huyu Yesu mwenye kuita na kuwezesha. Nahitaji nizaliwe kwa maji na kwa Roho. Nahitaji nifanye mahusiano yangu na yeye kwa kumwambia mzee, nilifikiri ni mimi, kumbe ni wewe ndio umeniita. Sasa ninaomba nitembee kwa nguvu ya neno lako uliloniita kwamba njoo. Asimame ajabu. Kama kuna mtu wa namna hiyo asimame aje. Anayesema ninahitaji. Mungu akubariki sana mama. Anasema ninahitaji mimi. Wewe tu, sio watu wengine. Tukiwa tuko na rafiki yetu Jimmy, mgonjwa, baba yake na mama yake wamejaribu kufanya vyote wanavyoweza. Jimmy akasema neno moja gumu, likafanya mama yake, dada yake na wadogo zake wengine wakatoka kwenye chumba, kabaki baba yake peke yake na sisi. Jimmy akamwambia baba na mama, naanza kushindwa kupumua, naombeni mnisaidie. Naanza kuona upepo unakata, naombeni mnisaidie. Mama Jimmy akalia, akatoka, dada yake na wadogo zake. Yule mzee akasema, mwanangu, mimi nitakusaidiaje upumue? Sina uwezo. Ngoja niwaambieni, kuna kipindi hata wale walikuwa wanategemea wanaweza wakafanya kitu, kuna kipindi wanasema hatuwezi. And you stand on your own. Na maisha ndiyo yako hivyo. Na unaposimama peke yako, kama muumbaji hayuko pembeni, utakuwa na maisha ya hofu na mashaka na wasiwasi. Simama na Yesu hata inapoitwa leo, useme ninafurahi niko mikononi mwako. Kifo kiwe ni usingizi, kama vile unavyombeba mtoto asinzie ukamlaze kitandani, alafu endelee na shughuli zako. Mungu anatupenda, hajatuita kutuaibishia hapa. Hajakuita wewe uko kwenye kutoka ibada ya mizimu aje akuaibishe kwenye kanisa lake.
Hajakuita kutoka huko kwenye maishu aje akuaibishe. Mungu hajawahi kumwaibisha mtu, hata huyu, hata mmoja. Anatujua ni maskini, ni wadhaifu, ni wanyonge. Anatujua. Ndio maana alisema pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Katika Yohana Yesu anasema pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Hata kumeza mate, pasipo Yesu huwezi ukameza mate. Hata kuandika, pasipo Yesu huwezi ukaandika. Hata kuimba, pasipo Yesu huwezi. Hata kuona, hata kusikia, huwezi. Pasipo mimi huwezi kufanya lolote. Kuna mtu mwingine anayesema ninahitaji fanya mahusiano na huyu Yesu, nimwangalie tu yeye peke yake, mwenye kuniwezesha na kunishindia. Kama kuna mtu namna hiyo apite mbele tunapokwenda kuomba. Yesu sasa naja hivi nilivyo, si moyoni Yesu sasa naja. Hivi nilivyo, siwezi chochote, ni maskini, ni mdhaifu, ni mnyonge, siwezi kujiokoa, ni hivi hivi niko tu. Wewe peke yako ndio unaweza. Si umeniita, nifanyie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mimi sitafanya kama Yakobo alivyofanya, ya kupambana mpaka asubuhi. Yakobo ni Yakobo. Unamwambia piga mieleka na Mungu mpaka kieleweke. Baba, unanifahamu. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako naomba unitendee. Basi. Basi. Ikiwa kama ndugu zetu Mungu aliwapa kibali, amewafanikisha kiuchumi, amewafanikisha kimamlaka, tukienda kwao hatuna mambo mengi, tunaenda direct, nina shida, naomba unisaidie, na wanafanya. Kwa nini upigane mieleka na Mungu? Pambana naye, garagazana naye chini, mng'ang'anie. Mbona tukienda kwa wanadamu wenzetu hatuwang'ang'anii hivyo, nipe, nipe. Naomba unisaidie. Mbona wanafanya hivi? Si Mungu anaweza kafanya zaidi? Anasema nyinyi mlio wa dhambi mnaweza mkawapa karama njema watoto wenu, hawajawahi kuomba mkate mkawapa mastoni, au samaki mkawapa nyoka. Hivi Mungu mnamchukuliaje? Daddy, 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 I need a bread. Mama fulani mtengenezee jiwe huyu mpe. Anaombaomba mno. Hakuna mzazi wa namna hiyo atasema subiri mwanangu, mkate utatafutwa. Na hawa ni wazambi. Mbwa ni mbwa, mtoto wa mbwa ni mbwa. Mtoto wa mbwa hata ukimlisha majani hawezi akageuka akawa kondoo. Sisi ni wazambi tuliookolewa kwa neema. And that is our title. Sinners saved by grace. And I'm proud of that. Ninajivunia hiyo title. Mzambi niliokolewa kwa neema. Hata shetani akiniangalia sema, wewe mzambi, naambia ndio, niliokolewa kwa neema tayari. Wewe kasino ulikuwa unafanya hivi na hivi, ndio, lakini nishaokolewa kwa neema.
Kipindi fulani ulimgomea baba yako. Zamani, zamani. Siishi zamani. Ule ulikuwa ni mwaka wa 1990. Kwani saizi 1990. Kwa hiyo mimi siishi 1990, naishi 2000 na ngapi? Na 21. Kwa hiyo don't judge me kwa 90s. Ah, mazee. Alafu zamani unayemsema hakuwa na mvi hapo. Alafu unayemsema hakuwa hivi. Alikuwa ni chalii fulani hivi. Mimi sio yule, mimi ni mwingine. Unajua mzee, kipindi umefanya jambo fulani miaka fulani ulikuwa na weight tofauti na sasa. Nikianza kukushutumu ina maana nikurudishe uwe na weight ile ya zamani, nikuweke uwe na figa ile ya zamani, then nitakuwa niko right. Sikia, alilipa bei. Alilipa bei. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Bwana nimeona, Bwana nimeona uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu kama wa kwangu na wa kwako. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Ni wakati mwingine kwa wale ambao wana wapenzi wao, ni mume wako, ni mke wako, unajua ana maudhaifu fulani, umejaribu kumwambia Mungu mara kadha wa kadha, lakini anabaki hivyo tu. Mwambie Baba, leo nipe nguvu niamini uliishamtendea na nishuhudie yale ambayo umemtendea. Wakati mwingine ni kwa sababu hatuamini. Mungu ashindwi, anafanya. Hajawahi kushindwa, anafanya. Mwingine anaona kabisa, mbona hili jambo limekuwa ni kidonda moyoni mwangu. Kwa nini? Mungu anafanya. Laiti kama ingepigwa picha ikapitishwa hapa ukamwona Rugoe wa kipindi hicho, ungeona sema Mungu, kumbe unafanya kazi hizi zote za kubadilisha matope na mauchafu na kuyafanya yafae, hata na mimi utanisafisha. Huyo ndiye Mungu anayefanya. Unakosa cha kujisifia, unasema tu Baba, jina lako lihimidiwe. Anapomalizia nitamwomba Pastor Shehemba, Pastor Gibb na pastor wangu njooni hapa, na pastor wangu wa mtaa njoo hapa. Mimi naamini Mungu hajawahi kushindwa. Mungu ni mshindaji siku zote, hivyo ndo ninavyoamini.
Alishinda mambo makubwa, haya ni madogo sana. Atashinda tu kwa kuwa alishinda. Kambi hili, wale ambao walikuwa wamefungwa katika vifungo fulani, huenda wanatumikishwa na nguvu fulani, kuna mambo wanayafanya hata hawajui kwa nini wanayafanya, lakini wanafanya. Ninaomba mkutane na Yesu ili safari yenu muende naye popote. Mimi nitaanza kuomba, tafuata pasta, tafuata pasta, tafuata pasta, atamalizia pasta. Maombi mafupi, maneno tunayasema kutoka ndani. Nyinyi ni kondoo wetu. Mungu ametupa tuwachunge kwa wiki hii, na kila sababu zote za kumwambia Bwana kwa ajili ya kondoo alionipa. Ni kondoo wangu na wachunga kwenye hii wiki. Nitamwambia Bwana, nyinyi ni kondoo wangu. Walikuwa ni wa kwake, amenipa ili niweze kuwachunga kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nitasema kwa niaba ya kondoo. Baba Mtakatifu, ninaomba kondoo wote wa kambi la Kibada ambao umeruhusu na mimi kwa neema yako niwachunge kwa siku hizi 7-8. Ninaomba yale madhaifu ambayo wamekuwa wakiyaleta kwako hawajaona kwa macho, ninaomba sasa wakati wakaone, kwa kuwa ulishawajibu, na jina lako likaimidiwe katika jina la Yesu Kristo, amen.
Uhimidiwe Mungu unayehubiriwa katika viwanja hivi. Angalia changamoto ya kila mmoja na tatizo analopitia mchana huu wa leo, limalizike na kusahaulika milele, liwe historia. Halafu Mungu utukuzwe peke yako, maana heshima, utukufu na nguvu ni vyako milele na hata milele.
Baba wa mbinguni na Mungu wetu, tunawaombea watoto wako wawe na uhakika wa kusamehewa dhambi zao. Hatia zote walizo nazo wajue Calvary ni kubwa kuliko udhaifu wao. La pili, wawe na uhakika kwamba wameokolewa.
Amina.
Wasitembee kwa hofu, maana Yesu umefanya kazi hiyo, na haya yathibitike katika fahamu zetu, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Baba, kwa sababu ni wewe tu unayetupatia haki yako na wala hatuna haki yetu wenyewe. Kwa sababu ni wewe unatufanya tustahili na tufae, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kujisafisha. Katufanye sasa kufaa na kututupa mbali na udhalimu wote. Katuvike vazi la haki yako na tukafae kuitwa watoto wako tena kama tunavyoitwa siku zote. Maana sisi tu wako na kondoo wa malisho yako. Na kila aliyesimama na aliyekaa kwa sababu ya changamoto fulani katika kusanyiko hili, ruhusu akatoke hapa akiwa na utukufu wako wa namna ya pekee, na ibilisi akacheze mbali pamoja naye. Nimeomba haya kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba, kwa kuwa vita ni halisi na vita inapambanwa ndani ya mioyo yetu, watoto wako wamekuja mbele zako na tumekuja mbele zako tukiamini Kristo una uwezo wa kutushindia vita hii. Watoto wako kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika, wakipambana namna ya kushinda na kuacha dhambi. Tusaidie Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe ndiye kiongozi wetu na umetuhakikishia ya kwamba uko pamoja nasi. Tushindie vita zote mchana wa leo, kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina.
Amen.